KASACO TV, we make it happen.
Yeah. Jana nilikosa pesa, leo nakosa kula, sijui kwa nini. Mbona maisha yanatesa, mpaka wachumba amenigeuka mimi. Baba naye kateko, sijui maisha yataisha lini. Marafiki wanasema ati kwenda kwenda. Nimebaki na bangi mkononi, ili nilifanye kakumbukumbu.
Na bangi mkononi ili nifanye kakumbukumbu.
Hivi miaka 3 simuoni, nihisi muoni, every time ninamuwaza akilini.
Miaka 3 simuoni, ni simuoni, every time ninamuwaza akili.
Yes bana, unaambiwa burudani ya muziki ipo kwenye mikono salama ikiwa itakutana na watu ambao wanajua kuchakata na kuandaa na kukupa kitu ambacho roho inataka. Karibu kwa mara nyingine tena mwanafamilia wa KASACO TV na KTS kwa ujumla. Naitwa Raston 4G. Before hatujaingia huko bana, nikupe mtonyo kwenye ligi ambayo inaendelea KASACO TV Cup. Tumekuletea kitu kizuri sana KASACO TV Bet. Fika ofisini, kuna namba za simu zinatembea hapo kwenye skrini ya simu ya kwako au TV ya kwako. Upige simu namba hiyo na utajua nini kinaendelea. Bana, mbele yangu bana kuna ndugu zangu, washikaji, marafiki nimewalika right now na tutakuwa na mawili matatu ya kujadili. Naitwa Raston 4G mme wa mtu. Kwenye kamera kasimama Zedon na Sele Mwamba. Big up sana jamaa, mmeupiga mwingi sana. Wakubwa, inakuwaje?
Kama shwari.
Kwema?
Salama.
Mambo yanaenda kabisa.
Fresh fresh.
Ududu upo wa kutosha.
Unyama unyamwenga.
Tunawafahamu kama akina nani? Watu wanatamani kujua nani mnaitwa.
Yeah, but vibrations.
Vibrations.
Yeah, vibration.
Vibrations. Yeah. Hiyo ni jina la pamoja, si ndio?
La pamoja.
Yeah.
Yeah, kama wewe sasa ni wewe.
It's your boy Black Genius Jonesy.
Black Genius.
Yeah, wanaita one page.
Sio.
Yeah.
Yes, tupo kwenye burudani ya muziki, industry ya muziki right now, si ndio? First time nimeona kuna clip imetamba mtandaoni ya Black Genius ama amefanya cover ya Ayra Starr. Vipi kwanza, ulijisikiaje kwanza kufanya kitu kama hicho? Yaani tuanze kwanza na wewe.
Cha kwanza ile kazi naipenda sana.
Okay.
Ya ngoma ya Star. Yaani ya Star nakubali in short. Yeah.
Vipi unajua kizungu?
Hapana.
Sasa mbona umeimba kizungu? Mbona uliimba kizungu?
Ududu mwingi sana bro.
Okay, hivi One Page mpo kwenye yani mpo pamoja kwa muda gani sasa hivi?
Yeah, tuseme sasa hivi naweza kuwa hata miaka 3.
Okay.
Yeah, miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Yeah.
Ni kitu gani kiliwakutanisha mpaka mmekuwa pamoja, mnafanya kazi kwa pamoja na vitu kama hizo?
Ni vibe ya muziki.
Vibe ya muziki.
Yeah, vibe ya muziki.
Kabla ya miaka 3, nani alikuwa wapi? Mlikuwa mnapiga mishe gani kabla ya miaka 3 kwanza? Yaani kuanzia 2020 kurudi hapo nyuma. Mishe zilikuwa zipi?
Mishi za familia nini, ya shule sana tulikuwa tunasoma.
Okay.
Tulikuwa busy sana na masomo.
Black Genius, unaweza kukumbuka tukio lolote ambalo lilikufanya ukakutana na Mr. hapa? Tukio moja tu kwamba okay, tulikutana maybe kwenye sherehe, labda ilikuwa kwenye event fulani hivi tukawa tumekutana, maisha yakawa yameenda namna.
Mimi nakumbuka tu nilikuwa ni dancer basi. So kutana naye mimi sijui yani. Yaani sijui, yaani sikumbuki in short.
Yeah.
Yeah. Maana before mimi nilikuwa ni dancer, nilikuwa dancer.
Okay.
Yeah, sasa sijui kama alikuwa nani siku hizo.
Yeah.
Yeah.
Mpaka saa hizi kipi unaona kwamba ni kinakufanya ujisikie uwe proud na urafiki ambao labda familia ambao umejenga na One Page?
Ni maelewano brother, maana tunaelewana sana in short.
Hamjawahi kuzinguana, labda wewe umeleta idea, unaona, mwanangu mimi nafikiria nifanye hivi. Sasa wewe unakuja kabisa una bonge moja la idea, unaona? Sasa yeye akaja kwa akamwambia mwanangu hapo hapa.
Nazingua. So yeah.
Hivi One Page iliwahi kutokea upo studio akakwambia mwanangu hiyo verse hapana, hiyo jaribu kwanza kubadilika tuone kama utanishauri.
Zipo hizo hata kama hujaelewa vile mwanangu change hivi, ipo kwa wasanii wengi sana. Ipo hiyo, hata mimi naweza nikamuelekeza fresh tu. Sasa.
Yes, muziki una ushindani mkubwa sana sasa hizi, vijana wanaingia wapo wenye spidi kweli kweli.
Yeah.
Mnadhani kwamba competition iliyopo sasa hivi ya muziki mtaweza kuendana nayo na kufikia kupambana mpaka Kutoboa?
Ya, kwa maana tunalenga kutoboa.
Okay.
Kama tunafanya muziki kwa sababu tunalenga. Kuna kitu tunalenga.
Yeah.
Ya.
Ndani ya mwaka mmoja ujao unajiona ukifanya nini kwenye muziki?
Mwaka mmoja ujao.
Yes.
Ya, mwaka ujao mimi tuseme ni kufuatana na manager ambao wanaweza kanisupport. Kwa maana siwezi nikasema nitatoboa hivi bila support yoyote.
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa wakinisupport nafanya vizuri.
Yeah. Ulijigundua ni mwanamuziki Black Genius, right? Ni nani sasa alikupush akakwambia kwamba mwanangu unaweza, fanya. Yaani fanya, wewe ndani yako kuna kitu, fanya.
Cha kwanza nafikiri nilikuwa dancer, baada hapo nikaamua kuwa msanii wa kuimba na muziki.
Yeah.
So misha ya zamani sana zilikuwa misha za kuimba kama kwenye All Stars, RIP. Kipindi hivyo sina manager yote ule. Tulikuwa ni RIP. So pale kwenye RIP ndo nikaanza kubalika, sema unaimba una kitu mwanangu vipi?
Mwanangu anaimba, hey, mwanangu anaimba.
Kusikia maneno basi nikazidi mazoezi sana, nini tizi nyingi. Na mpaka sasa hivi najikubali.
Oh, umejikubali. Umekimbia nini kwenye kudensi mwanangu? Yaani kwenye kudensi uliona nini? Hakuna sifa.
Kwenye dance kuna vitu vingi vya hovyo sana.
Okay.
So Mr. Feature brother, cha kwanza hapa nyumbani kwetu kwenye kudensi kuna uchafu mwingi sana.
Yeah. No.
Utakuta dansa wewe kila kona mchafu mchafu, mara dance leo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ifika mida mpaka usiku hivi. Unashinda kuoga kisa unakosa maji sijui nini. So unakaa uchafu uchafu sana.
Hey, mbona maji tena?
Asubuhi chafu, hivi uchafu. Bro. Alafu hakuna hela. Hakuna hela.
Yeah, experience yako kwenye kudensi na kwenye kuimba. Unadhani ulipoteza muda sana ulivyokuwa kwenye kudensi?
Ya kudensi ni densi sana sana.
Yeah. Kwa hiyo ule muda ambao ulitumia kwenye kudensi unahisi kwamba da nilikuwa nimepotea huko.
Sana tena.
Saizi ni nani anakusimamia? Nani anasimamia Vibrations kwa ujumla kwenye muziki?
Sasa hivi anasimamia ni Spy.
Spy.
Yeah.
Yeah, sasa Spy ni videographer by the way. Yeah, pia anafanya mambo ya audio production. Kwa nini hukuenda kwenye kutengeneza video kule ukaungana na wanandoto pale na wewe ukawa unachukua shoti na nini ukaamua mimi nitaimba kwanza?
Spy kwanza mwenyewe alipotuona akasema wadogo wanaweza, wanafelia wapi?
Okay.
Unaona? Akaona hapana dogo mimi nawashika.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kule zile mishe za kwenda kule sidhani mama. Na
Kwa hiyo hujawahi kufikiria kwamba siku moja okay, naona Zedoni anashika kamera hapa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, naomba kwanza na mimi kwanza nisimamie kwanza hii take moja.
ngumu sana.
Hivi nje ya muziki ni mishe gani unafanya One Pen?
Nje muziki nafanya. Tuseme sasa hivi first sifanyi chochote kabisa, na focus na muziki tu kabisa.
Focus na muziki. Ni kazi ngapi ambazo Vibration wanazo saa hizi ambazo zishatoka, kwa mfano vitu kama official, yani zile official kazi za Vibration saa hizi mmefikia kazi ngapi?
Hizi sasa hivi tuseme zinaweza kuwa ni tatu kufuatana na cover ya huyu na ngoma inaitwa Dunia na Happy Birthday.
Yeah. Yeah. Okay.
Tuseme kazi ni tatu.
Kuna nipate kitu kimoja kutoka kwako. Okay? Kuna reggae, singeli, rap, taarab, gospel. Muziki gani huwezi kufanya?
Muziki gani? Siwezi kufanya hapo kati ya hizo muziki.
Yeah. Yeah.
Taarabu.
Kwa nini huwezi kufanya taarab?
Yaani siwezi kufanya taarabu. Taarabu siwezi kufanya. Yaani taarabu yani inaonyesha mtu fulani hivi yani tofauti tofauti.
Yeah.
Kweli ukifanya muziki wa taarabu.
Yeah, tulitumia muda gani kuiconvince familia kwamba watu wache huru tufanye muziki na muziki ni kazi kama zingine?
Sema ni muda mrefu sana, muda mrefu. Yaani tutumia muda mwingi sana mpaka familia kutuelewa hivi. Mnaweza kufanya muziki. Ni muda mwingi.
Au kwa Black wewe ilikuwa ni mseleleko tu hivi, mueleza Maza ona mimi ni mwanamuziki kaka, akasema basi nenda kafanya.
Yaani mpaka sasa hivi Maza haelewi. Hadi sasa hivi Maza haelewi. So yani Faza ndo anaelewa sana, maana Faza hata anakubali.
Yuko peace, yani kwa Faza haina shida.
Yeah.
Kwa Maza alikuwa na ndoto wewe uwe nani?
Sijui maana Maza ni mtu wa kanisa sana.
Basi nataka kuimba gospel maana.
Labda akafika anataka gospel.
Yeye sio gospel hujaimba.
Sasa hivi gospel. Blaza, gospel labda itokee mfano nimeokoka, maana kuimba siwezi nikaacha. Labda yani gospel kabisa naweza kaimba.
Okay. Yeah.
Labda ikatokea hivyo.
First time unaweka dread sasa. Ulifikaje nyumbani? Yaani umeweka dread sasa. Ndio ile unafika nyumbani Maza anakuangalia. Tusaidie kidogo, ulikuwaje kwanza siku hiyo?
Hapo ilikuwa ni hatari sasa. Yaani dread nianza ni yani kawaida kawaida hivi, yani naoga bila kuzinga kidogo hivi. Jana vipi mbona sielewi? Maana kipindi cha brother alikuwa na dread. Sasa brother alikuwa elewani kabisa na Maza.
Yeah. Okay.
Sasa wewe unataka kwa bibla zako sijui nini ndogo ndogo.
Na ukaingia kwenye mstari.
Wakazoea kila siku hivyo nazinga ndogo nazinga afu zikakuwa mpaka sasa hivi anaelewa.
Yeah. Kabla hujafikiria kufanya mziki, ulikuwa na ndoto ya kuwa nani?
Big dancer brother. Yeah.
So unajua kwa sababu Tanzania ina ndege 12 tu. Lakini kila mwanafunzi anatamani kuwa rubani. Sasa kuna wanafunzi zaidi ya milioni 2. Kila mwanafunzi ukimuuliza anatamani kuwa nani? Mimi nipaishe ndege siku moja. Sasa nchi nzima tuna ndege 12 tu. Wanafunzi milioni 2 na zaidi.
Yeah.
Wewe ulikuwa na ndoto ya kuwa nani before hujafikiria kufanya muziki?
Mimi kwanza ni tuseme nilikuwa nacheza mpira.
Kwa kwa namuona Messi hivi Ronaldo siku moja hivi.
Yeah. Namuona Messi.
Yeah.
Ila ningepambana na mpira la ningetoboa.
Itobo. Yes. Mwaka ndo hivi tumeukata kati. Tunaelekea kwenye nusu ya mwisho ya mwaka huu. Matarajio, mipango na nini ya Vibration, tunawaandalia mashabiki wetu kitu gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi. Sasa hivi karibuni hapa tunaweza kuachia nani release ya ngoma.
Okay.
Yeah, tunaweza kuachia sasa hivi.
Yeah.
Na mwaka tunaweza tunafanya mambo mengi, tutafanya mambo mengi tu, tutafanya mambo mengi.
Yeah, kuna issue za EP, album, kuna show na vitu kama hizo bado havipo kwenye ratiba.
Bado sasa. Yeah.
Ni management imeamua kuzuia au ni nyinyi tu mmeamua kwamba no, sisi ngoja kwanza tufanye mambo mengine?
Yeah, tunapambania jina kwanza. Tupate jina.
Yeah. Ni mtu gani ambaye ni mshikaji wenu wa karibu mnaamini kwamba hata mfanye vizuri kiasi gani hawezi kukubali kazi zenu?
Shikaji wa karibu.
Yaani unajua kuna wale watu fulani yani wewe unajua kabisa huku umefight, unaona okay, nikipeleka hii huyu jamaa lazima leo atakubali. Akikusikia anakuambia mwanangu bado.
Bado.
Nani huyo?
Ni rafiki yangu fulani hivi anaitwa S People.
Yeah.
Yeah. Huyu jamaa huwaga ananikosoa sana kwenye muziki.
Yeah. Okay.
Yeah. Kusema hii nimefanya kweli.
Ni kitu gani ambacho Vibrations wanacho ila kinazungumzwa tofauti na watu huko mtaani?
Tofauti, yani si tunacho ila wanazungumza.
Lakini wanakizungumza kwenye njia tofauti.
Tuseme ni hali ya kuishi.
Okay.
Unakuta tunaweza kuishi na watu vizuri, ila mbona dogo ana kiburi sana, dogo asalimie watu nini. Hiyo ni tofauti sana na tulivyo sisi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Black Genius, ukimsalimia mtu afu haitikii, moyoni unakuwa unazungumzaje? Yaani umempa mtu salamu afu amekauka. Wewe kimoyomoyo sasa wewe unasema nini?
Da. Kwanza mimi kisalimu mtu afu asikii, sirudi tena. Hiyo imepita.
Sasa moyoni sasa unabaki unasema kudadeki.
Nachukulia kawaida brother. Kawaida.
Yeah, kuna haso za hapa na pale vijana nini? Vipi mademu wanawakimbizaje huko mtaani huko sasa? Yani umeshajua mwanamuziki na asili ya dada zetu anatamani awe na mtu ambaye anaweza kumtambulisha. Mchumba wako anaitwa nani? Ah, yule kaka anaimba imba kule. Nini huko sasa hayo maisha tunayaishije huko na shemeji zetu huko?
Cha kwanza Black Genius nipo single brother.
Single sana yani?
Single sana.
Kwa hiyo hakuna mtoto wa mtu hapa ambaye bado ameingia kwenye 18.
Yeah. Kuna.
Ni vile hawakutaki au ni wewe tu una muda na?
Sijataka brother.
Na collab yote labda tumeandaa mwaka huu.
Hapana.
Vibration tukipewa hela kutafuta collab, tunaanza na nani?
Cha kwanza collab ni kufuatana na idea ambayo kuna sasa.
Yeah.
Kuna kama idea nikimuita fulani atafanya vizuri.
Okay.
Yaani kufuatana na kazi ambayo unaiandaa mwenyewe. Sio tunafanya kazi, unaandaa collab afu una hiyo kazi unaweza kuifanya na yaani hata idea hujapata sio fresh. Idea kwanza kuna idea ukifanya mtu fulani itakuwa kazi.
Basi sawa. Nje ya nyumbani hapa ni msanii gani tunamkubali kama Vibration? Yaani ambayo tukisikia yani tofauti na tuache hawa kwetu, hawa kwetu tuache huko nje sasa.
Nje ya tofauti na hapa mazingira. Yeah, you know. Nasikiliza Naija sana, you know.
Naija,
Naija sana.
Asake,
Asake, Rasta, Tony, Kiriono, ni wengi sana.
Tony
Sijamsikia Wizi hapa. Ampendi?
Wizkid.
Kwa nini Wizkid hujamkubali?
Sijapenda style yake.
Na ni moja kati ya wasanii ambao by the way wamewapush sana wasanii wa Nigeria, wamewapa support na mpaka wengine tunawasikia mpaka ni nguvu za jamaa. Au ndio hivyo tu tena kwamba huwezi ukapendwa na kila mtu.
Yeah, ndio hivyo kweli.
Yeah. Nguo ikiwa inafananaje huwezi kuvaa? Tuanze na wewe.
Kwa inafananaje? Nitavaa.
Yeah.
Sijaelewa hapo bado.
Yaani unapoingia dukani kabla ya kununua nguo unaangalia nguo yenye muonekano gani?
Muonekano wa kistar kwanza, naangalia hii nguo inaweza ka make sense nikivaa na hii hapa ita make sense.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe nguo ipi huwezi kuvaa?
Mimi nguo tena navaa kama na kazi, yaani kama na kazi ya kushuti nataka nivae hivi navaa hivi. So kama ni nguo nataka nivae tu nitulie sehemu.
Yeah. Okay.
So navaa kasoma.
Yeah.
Kasoma.
Kuna swali ambalo limekuwa nikishare na washikaji zangu mara nyingi tunapokuwa tuko kwenye kipindi. Hivi mtoto wako akifanana mwandiko wako atakuwa mzuri kiasi gani?
Sijui kabisa.
One page. Mtoto wako akifanana mwandiko wako atakuwa mzuri kiasi gani?
Atakuwa mzuri kiasi gani?
Yaani ule mwandiko wako ule tuchukulia sasa ndio sura ya mtoto wako, atakuwa mzuri kweli au ndio hivyo tena itakuwa tu basi?
Tuseme atakuwa mzuri. Kwangu mimi atakuwa mzuri.
Mwandiko wako ni mzuri sana, yaani ukiandika hivi.
Naandika vizuri sana.
Sawa. Yeah, tujua tunaelekea mwishoni bwana mwa story yetu hii hapa. Ni vitu gani ampendi kuweka public? Mahusiano, umri au kabila?
Kimimi kwanza ni mahusiano. Haya, mahusiano sitaki kuweka public.
Kwa nini sasa?
Kuna mambo mengi sana, mambo mengi kuna
Wachawi wengi.
kwenye usanii, kwenye mahusiano hiyo ukiweka public mambo yanakuwa mengi sana.
Yeah. Mwanamke akiwa na vigezo gani huwezi kudate naye?
Sijui kabisa.
Mwanamke akiwa na vigezo gani wewe huwezi kudate naye kabisa?
Cha kwanza mwanamke akiwa anapenda pesa sana. Do, yaani sikubali.
Yeah. Sasa anasema mwanamke akipenda pesa ndo anakupa uchungu sasa, anakupa uchungu wa kutafuta, yani unaingia field kupambana kwa sababu mwanamke anapenda pesa.
Akipenda pesa, yaani
Watoto wa mjini wanasema ukidate na mtoto wa Kitanzania alafu hakuombi pesa, achana naye, huyo ni ndugu yako, yaani huyo ni dada yako kabisa.
Nafikiria pesa.
Ni kitu gani upendi kukisikia kabisa kwenye mahusiano? Yaani ukiwa na demu wako upendi kusikia nini kutoka kwake?
yaani cha kwanza sipendi kusikia mfano yaani zile sifa utakuta yaani kwa sifu mimi anasifu mtu mwingine bro hapo. Cha kwanza hata kwa kuna
Yaani anaongea afu anasema wanapenda anapendezaga kwenye picha.
Sasa na wewe kuna picha umepiga naye sasa hajawahi kukusifu.
Anazingua sana.
Ni kitu gani kinakuboa kwa mwanamke?
Kuniboa mimi.
Yaani hiki akifanya basi tu ngoja tuishe.
Anazingua sana.
Kitu gani sasa ambacho kinakuzingua?
Yaani kama natuma SMS hivi, natuma SMS ajibu, natuma SMS ajibu.
Yeah.
Brother nini? No.
Unakata, basi tuviache tu maisha yaendelee.
Nakata kabisa.
Okay. Mashabiki wanatusikiliza right now na wanatamani kusikia chochote kutoka nani Vibration kwenye ratiba na nini. Hebu nafasi moja moja tu tuongee na mashabiki zetu kwanza. Wewe ukipewa nafasi ongee na shabiki sasa, tunawaambia nini?
Mashabiki zangu pamoja na mashabiki wa KASACO.
Yeah. Naam.
So naweza pia nikwambia kwamba wazidi kufuatilia kazi yetu, maana yani channel yetu ipo YouTube.
Okay. Vibrations ndio inaitwa.
So ningependa kuambia kwamba wazidi kufuatilia kazi, maana kuna vitu vikubwa vinaachiwa muda sio mrefu.
Yeah. Hivi kati ya nyinyi wawili nani kiongozi wa kundi?
Hakuna.
Sasa mnaishije?
Hakuna kiongozi, wote ni viongozi. Yeah.
Kuna ratiba ya kumsaini mtu mwingine Vibrations au bado tu?
Hapana.
Bado.
Yeah.
Ili mumsaini mtu mwingine sasa, mnazingatia vigezo gani? Wa kike, wa kiume, mwimba reggae, gospel au
Kwa ni kipengele sana.
Pengine sana.
Wakati tusaini mtu ni kipengele kikubwa.
Ukipewa nafasi ya kumshukuru Spy kama msimamizi wa kazi zenu, mnaweza mkamshukuru kwa maneno mangapi?
Naweza kafika hata 1000 lakini
Sasa neno moja tu kwamba okay, tumwambie Spy mkorofi bana hapa ulipofanya. Neno moja tu kwa Spy.
yani sasa yani ashukuriwe sana, ashukuriwe kwa sasa hivi, kwa gisa ametupush mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ashukuriwe sana.
Okay. Yeah. Next project inatoka lini sasa? Next project tunaitoa lini?
Nafikiri ni kijana
Wiki ijayo itakuwa out. Inaitwaje? Au bado?
inaitwa Allah. Allah. Yeah.
Ala, you know ala.
Hii ya Waislamu au ni?
Ya ala, you know ala.
Okay. Basi ngoja tuisubiri tusikie. Mmeimba Kiarabu au? Yeah. Yes, itakuwa out next week, mwanafamilia wa KASACO TV. Ngoma nzuri sana. Vibrations moja kati ya watu ambao vijana wanafanya vizuri sana, vizuri sana. Ukiwasikia hutojutia muda wako kusikia, hautajutia bando lako pia. Kikubwa sogelea YouTube, endelea kusubiri, mambo mengine yatafuata. Nikukumbushe shabiki wa soka bwana kwamba ligi ya KASACO TV Cup inavyoendelea, kuna KASACO TV Bet na ipo sambamba na wewe. Buku lako bana usilitumie kizembe, linaweza likakusababisha ukapata maokoto ya kutosha. Piga simu kwenye namba ambayo inazunguka hapo kwenye skrini ya kwako kupata maelekezo, lakini tunapatikana ofisini hapa muda wowote. Njoo fika, ulizia utaratibu, utabeti na utashinda. Tunafanya kwa uaminifu kabisa. Soon kitu inakuja hewani, utaitazama na utaenjoy. Tuende mwishoni mwishoni kabisa mwa story yetu. Nimalize na swali la kizushi kwa mmoja mmoja. Sawa? Uachane na mpenzi wako au upewe, yani upewe milioni 10 uachane na mpenzi wako. Genius. Yaani na mpenzi wako mmependana, mmeshibana, milioni 10 imezaniwa hela hii hapa, achana na mpenzi wako.
Milioni 10 naishika vizuri sana.
Baby ana 10.
Wewe nani ana akili mapema sana.
Ana
Sio Mungu tu. Sio mama.
sawa, one page.
Yeah.
Milioni 20 umpige mamako mkwe kibao.
Kwanza mbona unazungumza sijui kisa cha kuita cha nini nipige kwanza nitapigia nini?
Yaani milioni 20, yaani milioni 20 tu hapa. Ukimpiga kibao, kibunda hiki hapa unaondoka nacho.
Wewe anachomoka nayo brother.
Hii mama mkwe anapigwa.
Anachomoka nayo sasa. Anachomoka nayo brother.
Mama mkwe anapigwa. Sawa. Okay, wapendwa, nimeshukuru sana, imekuwa happy sana, tumekuwa kwenye story kitu kama hicho, na wakati mwingine tukiwahitaji jamani, msikose kutokea. Sawa?
Yeah.
Tunatamani muda mwingine mkifika sasa tuanze kuzungumzia mafanikio kwamba okay, tulivyoenda na Spy huko tumepiga kazi nini na nini, na mimi kama Black Genius bana, pikipiki zangu mbili ziko mtaani huko zinapiga ruti, jioni napokea ripoti. Safi sana. One paid bana, mimi nimefungua bana duka la fashion huko, washikaji wanakuja wanajichagulia viwalo, wana drip, wanapendeza, maisha yanaendelea ili siku ziweze kwenda kwa utulivu kabisa. Au nyinyi mnasemaje?
Ndio.
Next time tutakuja tutazungumzia stories zingine sasa. Hamna changamoto, hamna nini, ni kuangalia muziki saa hizi umeanza kutulipa, si ndio? Eti Black.
Unyama.
As yeah, tunaagana namna hii bana. Kidogo tu kama sekunde ngapi hivi? Tusikie kidogo, yani kidogo tu freestyle kama sekunde 10. Yeyote anaweza akaanza.
Yeah. Jana nilikosa pesa, leo nakosa kula, sijui kwa nini. Mbona maisha yanatesa mpaka wachumba amenigeuka mimi. Baba naye kateko, sijui maisha yataisha lini. Marafiki wanasema ati kwenda kwenda.
Poa.
Yeah. Nimebaki na bangi mkononi ili nilifanye kakumbukumbu. Hivi miaka 3 simuoni, nihisi muoni, every time ninamuwaza akilini, nakumbuka alivyochora tattoo ya jina langu shingoni. Aise, mimi nalikumbuka jina, anaitwa Angelina Wado, ila sura kwa mbali namfifia, yani vyema simkumbukio.
Oho, kazi kubwa sana jamani, big up sana wakubwa. Wakati mwingine tukihitaji msikose kuja. Jamani, hii ni Kasaco TV. Hongera sana na salute kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, kushare na kuendelea kufuatilia updates zetu za kila siku. Tunaendelea na Kasaco TV Cup. Makundi yameisha, mtoano unakuja. Kasaco TV Bet inakuja, usikose kubet. Tutakuwa tuko pamoja katika kila kinachoendelea. Kwa jina bana, mimi naitwa Garaston 4G, mme wa mtu. Utakuwa umemaliza. Kwenye kamera alikuwa Sele Mwamba, lakini yupo pia The Don. Mmeupiga mwingi wa jomba. Tukutane next time. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.